Haleluya. Wakazi wa maeneo ya Cape Town, leo tuna habari njema sana kumhusu Kristo. Leo ni siku nzuri, jana ni sikukuu na leo pia ni sikukuu, lakini kwetu kila siku ni sikukuu, lakini tunafurahi pia kuona ndugu jamaa na marafiki wanafurahia zaidi siku hii ambayo ni kuu.
Yes.
Amina.
Yeah.
Basi tunaombeni masikio yenu kidogo mtusikilize. Ni kweli mna vingi vya kusikiliza, lakini tunaombeni msikilize kidogo kuhusu habari njema.
Oh.
Nilikuwa nasoma katika Biblia yangu kwenye Mathayo sura 24. Kuna vitu vingi sana ambavyo tumeahidiwa kwamba kwanza tuna utabiri. Biblia inasema kwamba utafika wakati wa mwisho, kipindi hicho falme moja itaenda kupigana na falme nyingine, matajiri, yani kiufupi kutakuwa na vita kubwa za matajiri za kiuchumi sehemu mbalimbali. Hii yote ni nini? Hii yote ni kwamba Biblia inatuelekeza kwamba wakati tulionao ni wakati wa hatari mno. Sasa hivi dunia imebadilika, watu wamekuwa ni watu wenye kujipenda mno kuliko kumpenda Mungu. Ule upendo wa asili umeondoka kwenye maisha yetu.
Mm.
Sasa hivi kuna watu, Mungu akikubariki jambo lolote, wanatamani uporomoke, wanatamani uanguke, wanatamani ifike mahali mufanane wote, mnukie umaskini, mnukie shida.
Mm.
Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu mahali hapa, yeyote ambaye ananisikiliza, kuna ujumbe ambao sio kawaida. Mungu amenituma mahali hapa.
Oh yes.
Mungu anazungumza na mtu mmoja mahali hapa. Kuna kitu na imani unapokea mahali hapa. Unajua mwanadamu akiwa na uzima, kitu kinaitwa pumzi, sawa, ni kitu ambacho kinamfanya ajisahau.
Ndio.
Ngoja nikwambie, sasa hivi dunia iko lesi sana, inaenda faster. Yaani dunia sasa hivi inaenda haraka mno. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja.
Ndio mtumishi.
Sasa hivi kuna kipindi watu walikuwa wanaogopa misiba. Sasa hivi watu hawaiogopi. Yaani unakuta akitoka kuzika tena kwenye msiba, watu wanadiscuss kuhusu mpira pale pale kwenye msiba, hawana hofu kabisa.
Kweli kabisa.
Yaani mioyo imepigwa ganzi.
Kweli.
Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, unajua mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache mno. Nilikuwa naangalia baadhi ya watu maarufu duniani. Kuna jamaa mmoja nadhani tunamfahamu, alikuwa ni mpiganaji mzuri sana, alafu mnyanyuaji wa vyuma. Majuzi nilikuwa napitia pitia ukurasa wake.